Mengi sana, na leo ni zamu yetu. Mimi nitoka Bukavu, naitwa kwa jina la Kikunda Boribo Philippe. Nakaa Bukavu, lakini niko mzaliwa wa kule Kalembelembe, Kilicha, Lulimba. Niko mume wa mke mmoja na watoto 6, na tumepata habari ya hii mkutano. Ni mzuri tutege masikio. Mimi niko mwinjilisti, nienda kuhubiri Sweden na Ulaya, Norvege, na nilikuwa Amerika, na nikawaambia tu wote katika dunia wanahitaji Injili. Nilisimama katika mkutano mkuu katikati ya mji mkubwa wa Los Angeles. Nilikuwa na treki kupana kuhubiri mchana, nampatia mzungu mmoja, kamata, pokea Yesu. Anasoma, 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 akatia mfuko. Wa pili mule katikati ya mji tu Los Angeles, namupa soma, pokea Yesu. Anasoma, anasoma, akamata ile trete, anaitupa chini. Hapa hivi anaenda. Watatu, napima kumpatia trete, anasema usinipe hata kidogo. Naona Injili inahitajika pale pote.
Mwaka wa 2017 wakati tulikutana na mchungaji wa Bwana Boribo, alituhubiri sana kuhusu Injili. Alipotembea katika kona ya Amerika, Europa na kwetu Afrika, aliona ya kuwa Injili inahitajika. Injili inahitajika kwa watu wote, mahali pote Injili inahitajika.
Nawakumbusha hivi wa ndugu yangu, wakati hawa Waingereza wanakuja mu mwaka wa 1919, wanakuja huku, wanatumwa wapi? Kalembelembe. Wanaacha Uvira, wanaacha hapa Baraka, wanatoka Baraka na miguu mpaka Kilicha, wanatafuta wewe na mimi tuokoke. Baswedwa ni watu wasafi na Banorvege ni bazungu wenye kuona ka ubaguzi. Mu 1921 nabo wanatoka kwao wa mwisho wa Roho Mtakatifu, wanakuja wanafika Kalundu, wanaambiwa mwende Kalembelembe. Sasa uitocho mbele. Kwa nini? Kwa nini hii makabila tatu inatumwa tu kwa kabila moja Mkongo mzima?
Basi tunashukuru Mungu sana. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, tumsikilize baba yetu Philippe Kikunda Boribo katika mji wa Bukavu.
Mungu alinibariki mwenye kazi wa ndugu,
Kisha kudirecteur kwa Athénée vikakuwa namna gani?
nikatumika vizuri, wakuu wangu wakafurahia kazi. 1968 commissionné inspecteur de l'enseignement primaire. À partir ya pale yo hata leo
Ukaenda kusoma kuinaza, ulienda kusoma ku IPSA?
bon inaza baka osole kuwe kwa kuwa inspecteur bien formé, bakaorganize miaka karibu miwili ya niveau ya graduat inaza, nikaenda nikawa mwile promotion na mie mu 1975 sasa nikawa candidat, kisha kuwa kama deja inspecteur, nikatumwa Kisangani Inaza, nikafanya miaka miwili, nikatoka na document ya niveau ya université ya graduat, miaka miwili formation ya ba inspecteur.
Ndio, ndio, Kisangani. Sasa kesho ingine ilikuwa juu ya makanisa. Babembe balipokea Injili na ilikuwa namna gani? Inaonekana labda Wabembe walipokea Injili mbele ya Uvira.
Sasa nitarudia pale tena, tunarudia sasa mkazi ya kanisa
Ndio, ndio,
kama vile wamishonari walifika kwetu nchi yetu mwaka wa 1919, na nilikuwa karibu mwisho wa mwaka, lakini tulikuwa tuanzaliwa na Tuliona wakati tunaisha kuwa watu wazima kwa miaka 5, 6, tulikuwa tunaenda na chetu ile mikutano.
ndio.
Injili ilipofika kwetu ilikuta miungu Kalunga, Bunga, Baungwa.
Ile ndio ilikuwa sawa vile miungu ya asili ya Babembe.
Lakini hii miungu haikuwa yao. Babu hawakuwa na Mungu, Babembe hawakuwa na miungu. Hii yenyewe ninataja, balienda kukamata kwa watu wengine.
Walienda kukamata.
Asili yao hawakuwa na hiyo. Sababu babo walikuwa na tabia moja siui ilifanana ya Kiisraeli.
Ndio.
Mtoto akishafika miaka 12 mwanaume au zaidi kidogo alipaswa kwenda kutahiriwa.
Alipaswa kwenda Yando.
Yando ndio waliita mutende. Na hakuna mtoto mwanaume aliyehesabiwa kama iko mtu mzima kama hakutahiriwa.
Ndio.
Ukiona ile system ni hata mimi ninajiuliza kwa daktari wa kufanya anestesi ilifanyika hii na ilikuwa nguvu kabisa kufanya circumcision. Na yenyewe ilitaka kutufananisha kama ile biboa ile miungu yenye iliingia mu Babembe ile dini wakaikubali, lakini vita ilikuwa kwanza aliitwa nani? Sasa jina itakuwa sasa hivi. Mtu wa kwanza aliyeokoka alikuwa na wanawake hawa watatu.
Watatu.
Wale wanawake watatu na wote walizaa. Na wakati na yeye anaamua aokoke, wamisioneri wanasema ndio, mbele ya kubatizwa mpaka utoshe wawili ubakie na mmoja. Ile probleme ikawa ngumu. Mubembe anasema mwanamke mmoja iko busiliba mule bushimbe kuwa selibatele kabisa, umuwe na mwanamke kuwa na kidogo, uwe na wawili watatu na unaendelea.
Bushimbe.
Sasa ile probleme ikafika kwa ule Bulaimu Ndela. Ule Bulaimu Ndela anasema mimi niko na wanamke watatu na wote wanazala, nitafanya nini? Akasema tosha wawili. Tabia yetu Babembe kusikia vile mwanamke utoshe mwanamke wa kuzala haiwezekani. Na yeye anasema ni vile wandugu, nimemwamini Yesu na ninabakia mwaminifu kwa Yesu. Na mwisho watu wakale maadui wakaanza kuvunja watu mioyo. Hii dini hii inakuja itatuharibishia siri zetu. Mara moja kijana moja aliyeokoka anasema wandugu, usanjae usanjae umitema tutwachimbelelwa nabyo bibua mmele wa oo inge ibua.
Mtema.
Watoto wanafumbula siri ya bibua vyetu. Kila mtoto we baba yako mtoto wako ataoza upande moja,
Anatoa siri ya
sababu alifunula siri utakufa. Wakaona ule mtoto hakukufa.
hakukufa.
Babembe akakamata kabisa. Benu baombaka benu bamisea mutwetuye ole Yesu.
Ole Yesu, tuye tuye na tuye na tuye.
Wakaanza kuimba mukibembe nyimbo. Iko kidogo.
Sawa kabisa.
Iko mzuri kabisa. Benu batata na benu ba mama mutwetuye ole Yesu.
Ah, tuye
Nyimbo zikaanza kutungwa za uamusho mulugha ya Kibembe.
tuye. Wewe.
Ikashangaza. Unasikia mwingine anasema anakuwa kuimba wimbo anasema alihubiri kutoka na uamusho kule Bubembe mu 1930, anahubiri mkutano pale Lemera, ba missionnaire akasema tunapata évêque. Ndio pale watumia neno évêque wao, hii évêque de la station, évêque ilitajika na pale wakabeba Injili, wengine wakabakia Uvira, wakabeba Injili kani yao kulikuwa na wahubiri wa Yakobo Sulemani, wanaenda Burundi, wengine wanaenda mpaka Tanzania kama wamishonari.
Pata askofu. Ndio.
Na leo Kile kipawa akikuanguka zaidi ya umishonere kutoka Kalembelembe ndio ilikuwa fazi ya kupropager habari ya Yesu Kristu ya uamsho ya Kipentekoste katika mashariki ya Kongo, na ile wito haikuvunjika. Tunakuwa kuona babiana yetu nabo banakuwa kupata kidogo huyu Kisosi, naye anajifikiri ile wito ya wazee wa zamani inakuwa kumbe mbegu ya neno la Mungu haiozaki inakuwa kuchipuka mwao watoto yetu wa sasa. Kisosi anapata ile wito, anaenda wapi?
Nije.
Nje. Mtoto wa Pastori Mchoku naye vile vile anapata ile ile notion ya kuwa missionnaire.
Ndio. Enda
Kumbe kabila hili ni kabila lililopokea Injili ya Yesu Kristu na wakupenda ikale fashi moja, walipenda waibebe wavuke hata mipaka ya Kongo. Kisosi nije, mtoto wa Mchoku naye ni nije akaenda missionnaire.
nije na.
Na huyu Boribo ambaye mnaona mu 1982, nasema tena 1982 anapata wito, tukaenda kuhubiri nchi ya kigeni, na nchi ya Sweden na Norvege, bakaprepare invitation Boribo na bibi yake bafike kutufasiria namna gani walipokea Injili huko Afrika. Mimi na Matunda mu 1982 tulishuhudia Yesu mu makanisa ya Sweden na Norvege. Ya Sweden tulifanya mwezi mzima, mu miezi nchi ya Norvege juma mbili, kuzunguka Norvege yote tukifasiria namna gani tulipokea neno la Mungu katika maisha yetu, na ikaangusha ile matradition miungu ya kigeni yote, na tukajenga kwa imani iliyo moja tu, Yesu Kristo ndiye Bwana na mfalme wa maisha yetu.
Asante sana mzee, tunakushukuru sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Huyu ni Boribo, ni Patriarche Boribo. Wakati tungali wadogo, Boribo alikuwa mhubiri sana hapa kwa mji wa Bukavu, na mara kwa mara tulifurahi sana kusikia mahubiri ya Boribo. Nakumbuka ilikuwa ma 1900 zamani sana, ilikuwa ma 1969 au 70. Boribo alihubiri Sayuni, alihubiri juu ya kutu, na akaleta asmako, akaleta ema, akaleta vyuma mbili, moja yenye hela kutu na ingine chuma haina kutu, na akatia asmaku juu. Sasa ile yenye haina kutu asmaku ikakokota. Boribo akaonyesha Wakristo, akaonyesha kanisa kwamba Wakristo wengi wanajaa kutu, na siku Yesu atarudi wenye kutu hawatanyanguliwa. Ile kulitoka mu kichwa yangu, nilikuwa kwa école primaire, lakini mpaka leo ningali nakumbuka ile mahubiri ya Baba Boribo. Alipenda kuhubiri na material didactique, anaonyesha kutu, anaonyesha asmaku, anafanya asmaku hivi, unaona huyu, hii chuma inanyanguliwa hii, eh? Sababu gani inanyanguliwa? Haina kutu. Lakini muone huyu, muone hii tena, ile yenye ilinyanguliwa ilikuwa kabambi, sababu haina kutu ikanyanguliwa. Ile ambayo ikunyanguliwa ilikuwa kidogo, lakini sababu ina kutu ya kunyanguliwa. Na Boribo anaonyesha kwamba wenye kutu hawatanyakuliwa siku Yesu atarudi. Wenye kutu hawatanyakuliwa siku Yesu atarudi. Siku nyingine tulienda Uvira pamoja na mzee Boribo, tulikuwa na Pastor Maroi kwenda kuombea mchungaji mmoja Uvira. Ni zamani kidogo, na ilipofika Jumapili, na ilifika wakati Boribo alihubiri ile siku na akaonyesha juu ya Paulo jinsi walivyokuwa walipofika kwa kijiji fulani, wakaingia ndani ya nyumba wakakutana mtu ambaye ana ugonjwa wa kuhara damu.
Jumapili.
Na Boribo anasema ya kwamba kuna watu wengi wanahara damu, na leo vile unahara damu inaweza kuwa auhare damu ya mwili, lakini unahara damu ya dhambi. Leo Yesu ameingia, utaokoka. Na ile ilikuwa ni Boribo. Huyu ndiye mzee Boribo ambaye tunampenda na tunashukuru Mungu kwa sababu Boribo Mungu angali anamchunga na angali anamlinda. Kama vile mnaona anasoma bila lineti. Boribo anasoma bila lineti na anaishi hapa hapa ndio nyumbani kwake pamoja na mama Matunda Boribo, Mungu amewabariki, amewapatia watoto na amewapatia wajukuu. Tena watoto zao na wajukuu wao wako très intelligent. Na kitu kingine nilikuwa nafurahi sana kwa jamaa ya Boribo, sikie babiana yake karibu wote wako ndani ya Yesu. Batoto yake ba garçon surtout karibu wote biko ndani ya Yesu na wanapenda Yesu na wajukuu yake pia. Ile njoo habari kidogo kuhusu Boribo ambao tuliongea leo. Boribo ni pionnier wa kanisa la Methodist. Nilitaka ueleze kidogo ile habari ya kanisa ya Methodist.
Na mbele ya kueleza ile ya nitaifika pale, nataka kuongeza kidogo juu ya kazi msepaki, sababu sikuisaya kabisa.
Ndio.
Msepake ninatumika amo kama evangelist, kama mzee wa kanisa na kama reverend pasteur. Na leo niko doyen, reverend pasteur, tena patriarche na docteur honorifique en théologie biblique kwa njia ya kufundisha. Na ni Marini, le premier président national wa Église de Christ au Congo, ndio alitangaza ile kiisha mimi kufundisha. Na isemea vile sababu ya mchungaji Kisozi anakumbusha mafundisho ya Bulimwene kwa waka namna gani iligusa hata president national wa SSC nilipofundisha juu ya kanisa limezaliwa namna gani.
Yes.
Ni wakati Roho Mtakatifu ameshuka na watu 3,000 wameokoka wakaforme kanisa.
Wakaokoka.
Asante kwa ile neno nasema. Tena msepake nilikuwa mzee namna gani? Kungali watu wanaweza kuuliza. Mimi nilikuwa kuinaza Kisangani. Mapasteri mchungaji anaitwa Mkwege Matayo. Ilikuwa ingali kanisa moja hapa Bukavu. Alienda maono. Anasema kwa ndugu, mimi naenda maono. Napewa list ya wapasteri wenyewe nitazunguka nao hapa Sayuni. Nitawataja. Milinganyo, Ibuye, Boribo. Na mimi niko yangu Kisangani. Nilitoka kudise ya wazee 12 na ndio mwaka wa 1799 hivi kama ninakumbuka, au na sita.
Na kenda saba
Boribo zisiko pastere mwenyewe alichaguliwa hivi ni maono ya mchungaji Matayo Mkwege wa pasere wa Sayuni Kadutu. Na ukitaka kuuliza ile utungani na kulingana na kolege wangu anaitwa Reverend Pasere Ibuye Barafumwa wa Witeme Sepake Buholo.
uaminifu.
Uulize Boribo kwa kuchaguliwa kuwa pasere wa Sayuni Kadutu alichaguliwa namna gani? Ni kwa njia ya maono. Yuko tu kwa masomo kitana. Na Boribo huyu unaona hivi kwa hili initiative Mungu alitia ndani ya roho yake, iko mmoja wa mafondateri ya makanisa hapa kwetu mumuji ya Bukavu. Tukamate 1987 anapata maono makubwa kufungua kanisa mpya na kujenga upya. Kanisa linaitwa Sepak, Witeme Sepake Salemu Amani pale Chimpunda Kubajanda. Ni kanisa ambalo fondatere walo na akaombewa reverend pasteur, kama ninakumbuka vizuri, mu 1993 wanaombewa reverend pasteur, watu walikuwa batatu: Chishugi wa Kununuru, Ibuye wa Uaminifu na Boribo wa Salemu Amani. Barevera hawa wawili kwa neema ya Mungu. Na leo iko doye. Kwa leo ninasikia ninafurahia kazi ya Mungu. Na Boribo n'a jamais trahi la communauté de la huitième CEPAC. Anabakia mwaminifu kama vile anabakia mwaminifu katika ndoa na katika kanisa, ni vivyo hivyo yuko katika kanisa la huitième CEPAC hata leo. Nako mwinjilisi hata leo, na yuko doyen hata leo, na yuko patriarche hata leo katika kanisa la huitième CEPAC Salemu Amani. Tata mwene ombe kwa undalembe, kwa undalembe, Kongo yose alembe alembe.
Batu bose baunganwe tube omwe tibini tosangana hano tule emo na Kongo yose iunganwe tube omo tule na bendera emu iyeno epepe Kongo yose nzima ebe na makala mobe tata mwene omo ebele makala mose mawa mwitu mose bobe bubache mwingine ino bendera ino drapo ebele makala mose mawa mwitu undake Yesu bobe bubache bube mweno drapo tumone alembe engila Kongo yose yose tata na bitu bya kiveno esi tuyungwe tuli nalembe na busoka nasoakelwa nasoakelwa nasoakelwa.